Hivi mtu kuchukua uraia kuna design, kuna aina ngapi ya kupewa uraia?
Umeanza.
Haya, nataka niulize.
Mimi sitaki kujibu kwa sababu najua unakotaka kwenda.
Tutawaalika wahusika waje kujibu. Sisi hapa sio kwa tufanye
Sina nia mbaya kwa sababu nastaki mtu eboko, lakini za ndani kabisa. Hii issue ilipoanzia za ndani kabisa hiyo. Hii issue bana ilipoanzia, kumbe ule bwana mdogo kuna klabu mbili zilikuwa zinamtaka.
Zote kubwa.
Zile big magiant wakubwa walikuwa wanamtaka. Giant moja ndio alikuwa na asilimia kubwa ya yule dogo kuja kusaini. Sasa yule dogo kumbe naye moyoni ana mapenzi na ile klabu nyingine aliyokwenda. Kwa ile klabu nyingine ilivyoingia tu, dogo akaona klabu ninayoipenda imenihitaji, huku kwingine niachane nako.
Tanisamehe.
Ehe, ndio bwana mdogo alipoamua kumwaga wino kwenye klabu anayoipenda.
Anayoipenda.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao kaishi nao uko unapotoka huko, au baadhi nao timu yao sasa hii klabu nyingine ambayo dogo kafanya imepigwa kibuti, ehe, wakasema unajifanya mjanja, sisi tunakujua life yako wewe, si moja tu bwana mtu, mbona sio mwenzetu wewe.
Ndio imepigwa kibuti. Sio mbongo wewe. Takuonyesha. Ibone. Sio.
Ndio ile tiftifu unaliona lile lote lile limeanzia hapo kwamba watu wametoa habari kwamba mtu sio za ndani kabisa hizo. Yaani watu wakati wengi wanajiuliza imekuwaje mtu kacheza mpaka mechi ya timu ya taifa, imekuwaje mtu mpaka leo hii tunaambiwa sio raia, kwamba habari mpaka watu kufahamu kwamba hizi na nyewe si naweza nikapata hizi chokochoko hizi zimeanzia kwenye usajili pale.
Ndio watu walichoma.
Watu wamechoma dawa ya mbu. Watu wamechoma dawa ya mbu shekhe, kwa baada ya bwana mdogo kuchagua timu anayoipenda kukataa kwenda timu nyingine.
Bwana.
Naam.
Kwa sasa hivi Kibu Denis atakuwa mwenyeji wa mkoa gani?
Huyu anatokea Geita.
Kigoma, mara nyingi wanakuwa Kigoma.
Geita.
Okay.
Geita, yani huyu kwa yani kule ni Geita ndo katokea Geita. Hii kwenda Mbeya ni pilika pilika za maisha tu za football, lakini katoka Geita, kwa hiyo kabila lake watu kule kwa watu aina gani?
Hapana bwana, ukishapewa ukabila hauchagui kabila. Amini, ukishapewa uraia hauchagui kabila.
Ndo nasema makazi yake
Wewe unabaki na kabila lile lililokuwa nalo, lakini sasa pale kwenye kujaza unajaza mzaliwa ama uraia wa kupewa, ndio unatiki pale kwenye ile box.
alia lile.
Umeelewa pale? Ehe.
Akopa unakuwa uraia wa kupewa.
Sio wa kuzaliwa, lakini kabila unabaki nalo.
Ndio. Ndio.
Kama mutu mutu, kama mtusi mtusi, kama mnya hivyo.
Ndio. Ndio. Sasa watu wanauliza mbona imekuwa ngumu hivi? Ambia sio ngumu. Nchi zina sheria zake bwana, lazima wajiridhishe hivi vitu bwana. Unaona bwana eh? Kwa tumejiridhisha na umeona wa mdogo wana tatizo lina wote, mapenzi tu ya klabu yake aliyokwenda sasa, watu wanaamua kutumia jazba wakaamua kumkele.
Lakini
Naam, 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 naam. Edo.
dogo ulikuwa kila ukienda hewani nasikia halo, anakata fa andika message.
Ndio. Alikuwa rafuzi ilikuwa sio nzuri ndio.
Lafudhi na
Na
kwa mara nyingi sana kwa message.
Mpaka leo.
ukitaka kuwapata wale zamani nakupa hii uhamiaji alikuwa akienda kwenye mabanda mabanda haya. Unajua hizi kahawa hizi zilianzishwa na watu ambao unashajua kutoka huko Burundi huko.
Do.
Kwa hiyo ukitaka kuwapata hawa watu wanapataje? Wanaambia hesabu mpaka 4. Wanaanza 1, 2, 3.
Ndio, ndio. Tatu.
Akifika 4 utasikia 4 ambaye aweka pale.
Bwana.
Sports Arena.